Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote Chama Chama PM 33.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana.
Ebana, tukio ambalo lina trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni linaloonesha mashabiki wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans katika ile siku ya kilele cha wananchi wakimshambulia shabiki mmoja aliyekuwa amevalia jezi ya klabu ya soka ya Simba mpaka kumchania jezi yake hiyo, lakini pia aliambulia kipigo katika majukwaa ya uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Tukio hilo limefanya baadhi ya watu kuja na mawazo yao, wengine kutoa matamko mbalimbali, na watu hao wakiwemo afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara, lakini pia uongozi wa klabu ya soka ya Simba uliweza kutoa tamko baada ya shabiki wake huyo kushambuliwa, lakini pia uongozi wa klabu ya Yanga na wenyewe ukatoa tamko kwa ajili ya kulaani kitendo hicho cha mashabiki ambao waliweza kumshambulia mshabiki mwenzao wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo unaweza kuona ni tukio ambalo limechukua headlines, lakini kama haujafanikiwa kuliona tukio hili, nataka nikuwekee tukio hilo uweze kuliona dhahir shahiri mashabiki wakimshambulia mshabiki wa Simba, lakini pia nitakuletea sasa matamko mbalimbali ambayo yanazidi matatu kutokea kwa klabu ya soka ya Yanga ambao ndio wahusika wakuu wa shughuli hiyo ya wiki ya wananchi, lakini pia uongozi wa klabu ya soka ya Simba, lakini pia afisa habari binafsi yake Haji Sunday Manara naye aliweza kutoa tamko. Lakini kwanza tushuhudie video hii ya mashabiki wakiweza kumshambulia mshabiki wa Simba. Yes, na hilo ndo tukio la shabiki huyo wa Simba kuweza kushambuliwa, na mara baada ya video hiyo kusambaa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, uongozi wa klabu ya soka ya Simba kupitia kurasa zake rasmi za mitandao ya kijamii umeweza kuposti video hii hapa ambayo chini ni nusu ya video ambayo inaonyesha mashabiki wa Yanga wakimshambulia shabiki huyo wa Simba, lakini pia mashabiki wa Simba upande wa juu wakionekana kutulia na kurelax wakati wamekaa na shabiki wa Yanga, lakini pia wakaandika caption kwamba sisi ni watani wa jadi na sio maadui. Yote hiyo ni kujaribu kuhamasisha kwamba utani wa jadi haumaanishi kupigana wala kuletana vurugu katika matukio mbalimbali ambayo yanakuwa yanaendelea. Kwa hiyo huo ndio ujumbe ambao uliandikwa kwenye kurasa rasmi za mitandao ya klabu ya soka ya Simba, naizungumzia Simba SC Tanzania katika ukurasa wa Instagram, lakini pia Simba SC Tanzania kwenye ukurasa wa Facebook, sambamba na Simba SC Tanzania kwenye ukurasa wa Twitter, wakaweza kutoa caption hizo kwa ajili ya kuhamasisha mashabiki wenzao wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Na pia picha nyingi zimekuwa zikipostiwa katika ile siku ya Simba Day ikimuonesha shabiki huyu wa Yanga ambaye alikuwa ameketi vizuri tu na bila bugdha yoyote, na kamera za Azam TV zilimulika sana huyu shabiki ambaye alikuwa amekaa mbele zaidi na mashabiki wa Simba hawakumbugudhi wala kufanya kitu chochote. Lakini pia baada ya ujumbe huo kutokea katika klabu ya soka ya Simba, uongozi wa Yanga nao ulikuja na tamko rasmi kwa kitendo hicho ambacho kiliweza kufanyika, na wao pia walionekana kutopendezwa na tukio hilo la mashabiki ambao wameweza kujitokeza. Katika kurasa rasmi za klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans waliweza kutoa tamko ambalo lilikuwa linasema: taarifa kwa umma, uongozi wa klabu ya soka ya Yanga unalaani vikali kitendo kisicho cha kiungwana Kilichofanywa na baadhi ya mashabiki wa timu yetu kwa kumpiga na kumchania nguo shabiki aliyekuwa amevalia jezi ya watani wetu wa jadi Simba. Yanga inaamini katika uungwana kwenye mchezo wa soka, hivyo hatuungi mkono vitendo vya aina yoyote vinavyoashiria kuvunja amani na kuondoa uungwana michezoni. Uongozi wa Yanga unawasisitiza wanachama, wapenzi na mashabiki kwamba upinzani wa jadi wetu haimaanishi chuki, uhasama au vita na kuhatarisha amani na usalama wetu. Daima mbele nyuma mwiko. Wakili Simon, katibu mkuu wa Yanga. Tamko hilo ama taarifa hiyo ilitolewa siku ya tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2020. Huu ndio ujumbe rasmi kutokea uongozi wa klabu ya soka ya Yanga, nao wakionekana kutoridhishwa na kitendo hicho ambacho kimefanywa na baadhi ya mashabiki katika siku ile ya kilele cha siku ya wananchi iliyofanyika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumapili Agosti 30 mwaka huu 2020. Mwisho tumalizie na tamko la Haji Sunday Manara ambaye yeye ni afisa habari wa klabu ya soka ya Simba, na yeye pia mara baada ya video hizo kusambaa amekuja na tamko lake kwa ajili ya kueleza kile ambacho anahisi ni sahihi kwa mashabiki wa soka hapa nchini Tanzania. Katika kurasa wake wa Instagram pamoja na Facebook, Manara aliandika, Tanzania inajitofautisha na nchi zote za Kiafrika juu ya aina ya ushabiki wetu wa mpira, na wasihi sana tuendeleze jadi ya utani wetu bila kugombana wala kupigana. Na kipekee nichukue nafasi hii kuwapongeza uongozi wa Yanga kwa kulaani na kukemea tukio la juzi pale kwa Mzee Mkapa. Tutaniane we, lakini tusidhuriane. Utani wetu unaongeza utulivu hata katika nchi, unatukurubisha kama Watanzania, lakini kubwa unatutofautisha na nchi nyingi kitabia. Tushikilie hapo hapo, na wajinga wachache wasiojua misingi ya hivi vilabu tuendelee kuwaelimisha. Hawa sio wa kuwalaumu, ni ugeni katika mchezo wa mpira wa miguu ama mchezo wa soka. Huo ndio ulikuwa ujumbe wa Manara, akionekana kuzungumzia jambo hili kwa userious kidogo, tofauti na jinsi ambavyo Haji Manara amekuwa akizungumza kwenye mambo mengine mengine ambayo yanahusu klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Na swala hili ni swala ni nyeti ambalo linaweza kupelekea wengine kudhurika baadhi ama wengine kupata madhara mengine makubwa kutokana na ile crowd ya watu kuwa ni wengi na aliyekuwa anashambuliwa ni mtu mmoja. Kwa hiyo inabidi swala hili lichukuliwe kwa userious wake, na ndio maana unashuhudia Manara akiandika ujumbe ambao unagusa nyoyo na hisia za mashabiki wa soka hapa nchini Tanzania, na akili pia unagusa engo mbalimbali ya watu ambao hawajui maana ya utani wa jadi baina ya klabu ya soka ya Simba, lakini pia baina ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo nafikiri ni ujumbe sahihi, na pia mashabiki wengi wa Simba wameonekana kureact na wengine wakitaka pengine kwenye michezo inayofuata shabiki wa Yanga akijitokeza na wao waweze kufanya hivyo hivyo, lakini so far sio kitu cha kuiga wala sio kitu cha kurudiwa tena katika nchi yetu ya Tanzania. Kikubwa ambacho kinatakiwa kufanyika ni kuwa fair katika mchezo, na hichi ni kikundi cha watu wachache tu ambao hawakuwa waungwana na wala wasihukumiwe mashabiki wa Yanga kama watu wengi ambao wamekuwa wakihukumu mashabiki wengi wa Yanga na wengine wakitoa lugha ambazo sio nzuri kwenda kwa mashabiki wa Yanga. Hichi ni kikundi ama ni baadhi tu ya mashabiki ambao walikosa ustaarabu katika siku ile ya kilele cha siku ya mwananchi. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha kupita, na makemeo haya ama matamko haya ambayo yametolewa tunaamini yataweza kuwarekebisha na mchezo utaendelea kuwa fair na kuweza kukaribisha ule utani ili uweze kuchukua nafasi na kuweza kuepusha matukio mengine kama haya katika mpira wetu hapa nchini Tanzania. Raha ya timu hizi mbili ni kuwa zinataniana mara kwa mara. Kama shabiki huyu wa Yanga ambaye alihudhuria siku ya Simba Day, mashabiki wa Simba walikuwa wanaona raha mara baada ya Simba kuweza kupata ushindi wa mabao 6-0 dhidi ya Vital'O, wakati yeye akiwa anashuhudia live kutokea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia endapo Yanga walipata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Aigle Noir, Na yule shabiki wa Simba alitakiwa ashuhudie live pale bila kufanyiwa vurugu yoyote, alafu aende kuhadisia mashabiki wenzake kile ambacho amekiona kunako uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hii ndiyo raha ya utani wa jadi baina ya vilabu hivi vikubwa na vikongwe hapa nchini Tanzania. Nipe mawazo yako kuhusiana na matamko haya ambayo yameweza kutolewa. Tamko katika klabu ya soka ya Simba, klabu ya Yanga imetoa tamko, lakini pia afisa habari wa Simba, unahisi matamko haya yataweza kukomesha vitendo hivi vya mashabiki kushambuliwa uwanjani?
Na hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.